Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto tano zinazoonyesha ishara ya furaha kupitiliza maishani mwako ila hujajua. Ukiota ndoto hizi tano, Mungu anaonyesha atakupa furaha maishani mwako hata kama haujajua. Ndoto ya kwanza ni ndoto mtoto anacheza kwa furaha. Je, ni mtu ambaye una mimba hujajifungua au ni mtu ambaye umeshaolewa au umeshaoa? Unapoona mtoto anacheza kwa furaha ndotoni, ni ishara ya baraka, ishara ya mtoto, lakini pia ni ishara ya nguvu ya Mungu, lakini pia ni ishara ya amani, furaha, upendo, ni ishara ya kusonga mbele na kupata matokeo makubwa. Ndoto ya pili ni watu wakishangilia. Ndoto watu wakishangilia, ina maana inakuwa ni ishara ya baraka, ishara ya neema, lakini ishara ya kibali, ishara ya utukufu wa Mungu, lakini pia ishara ya kukubarika. Tatu ni ndoto kombe au tuzo. Ukiona hivyo, ishara ya matokeo makubwa Mungu aliyokubariki, lakini pia ni ishara ya utukufu wa Mungu. Nne ni ndoto ya midali. Unapoota unapata midali, ya maana ni midali gani umepata? Ni ya dhahabu, ni ya silver, ni ya fedha, ni ya nini? Kama ni ya dhahabu, ina maana ni ishara ya ukuu na utukufu, lakini pia ni ishara ya amani, matokeo, mafanikio, ni ishara ya kibali cha Mungu. Tano, ndoto ya harusi kubwa ni ishara ya matokeo, furaha, amani, lakini ndoa au matokeo yoyote makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Unachotakiwa kuamini kwamba sauti ya Mungu inakuwa inahitaji kukulinda, kukuokoa, kukubariki. Kwa sababu ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unachohitaji ni kuanza kuamini kwamba Mungu anahitaji uwe na furaha na yuko tayari kukubariki. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uweze kuelewa hapo Mungu anasema nini anapokupa ndoto fulani, ili uweze kuchukua hatua stahiki ili Mungu aweze kuokoa na kukusaidia. Mimi naitwa Apostle na kuombea kwa Mungu. Mungu ashushe neema na baraka. Bwana Yesu atengeneze njia pale pasipokuwa na njia, na chochote kile ambacho kimekuwa ni kikwazo, kizuizi, matatizo kwenye maisha yako, na yaamuru dakika hii kwa jina la Yesu ya kuachie in Jesus name. Baada ya hapo, nataka usiache kutuma maombi 12 ili Mungu atende. Wote walioenda kwa Yesu walipona, na wewe ukiamini leo utapona kwa jina la Yesu. Anza kutembea kwa ushindi, anza kuzungumza maneno ya baraka, anza kujinenea chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, na kupa uhakika tiketi hiyo itafungulia milango, marango na kukupa baraka. I love you so much. Jesus loves you. In Jesus name. Amen. Shalom.